Asanteni sana. Kwa majina ninaitwa Dennis Wanjala, mimi nasimama kiti ya MCA na mimi nataka kusema hivi, tumemuona Tuju akifukuzwa kwenye mali yake. Mimi nataka kuuliza, hata kama Tuju alikuwa na loan, ni nani ako behind hii kitu anataka kuchukua mali ya Tuju by force? Jana maskari usiku walienda kwa Tuju kumfukuza kwa mali yake. Mimi nataka kusema hivi, nimeona viongozi wa Nyanza ni viongozi ambao ni useless kabisa, useless kabisa. Hata Raila Amolo Odinga angekuwa hai hangekubali Tuju mali yake kuchukuliwa by force. As much as Tuju na Raila Amolo Odinga hawakukuwa kisiasa pamoja, lakini Raila angekubali Tuju ateswe vile anateswa. Mimi nataka kuuliza hawa watu wanajiita wako kwa broad based government, hawa viongozi wa Nyanza, kwa nini hawataki kusaidia Tuju na Tuju ni mtoto wao? Mimi nataka kuambia Junet, nataka kuambia huyu mama anaitwa Gladys Wanga, nataka kuuliza huyu mzee wa 90 years anaitwa Oburu, shame on you. Kama mtoto wenyu anaweza kupigwa kiasi hiyo mpaka hamwezi kuenda kusimama na yeye, then nyinyi hamko tayari kuprotect the interest of the people of Nyanza. Tuju ni Mjaluo, Tuju ako na jamii. Kwa nini hamwezi kumtetea Tuju? Mpaka Tuju yeye mwenyewe anajipigania. Mimi nataka kusema hivi, and I want to tell President Ruto right now, wewe William, wewe umezoea hii kitu atumeona Raila Amolo Odinga amekufa, sasa unaweza enda ukachukua mali ya Tuju by force. This is the government, and the head of the government is the one who is taking over the property of Tuju. Is the President William Ruto ndiye anachukua mali ya Tuju, hakuna mtu mwingine.
Kweli kabisa.
Hakuna vile unaweza niambia special police officers wanaweza tuma kwa mali ya Tuju bila amri ya William Ruto.
Serikali.
Hii ni mtu mkubwa na Tuju hataki kutaja. Mimi nimesema hivi, Rais William Ruto na serikali yako, wacha kumtesa Tuju, wacha kumtesa Tuju, wacha kumtesa Tuju, wacha kumtesa Tuju. Na mimi nataka kuambia hawa viongozi wa Nyanza, kama Tuju atakufa, kama Tuju atakufa ama stroke imshike sababu ya kuwa na stress, nisione Gladys Wanga akikuja kusema ati Tuju was a good man, Tuju was our son. Nisikuone wewe Gladys. Kama Tuju atashikwa na depression akufe, nisitaki kuona ule mzee wa 90 years anaitwa Oburu Odinga ati wewe unakuja kuanza kusema ati sijui Tuju was a nice person, Tuju was my friend.
Weka mawe.
Wewe mzee usionekane. Nikiona hawa viongozi akina Orengo, Orengo, enda umtetee ndugu yako, enda utetee ndugu yako. Ulikuwa unasimama na Raila Amolo Odinga. Tuju ni mtoto yenyu, Tuju ni damu yenyu, mtetee. William Ruto anachukua kila kitu. Na I want to tell this, kama mali ya Tuju itaenda, the next property itachukuliwa na hii serikali ya Rais William Ruto, kiongozi wao akiwa Ruto, itakuwa mali ya Odinga.
One term.
Itakuwa mali ya Odinga sababu anajua kuwa ya kwamba Raila hayuko, mtetezi hayuko. Nataka kuambia viongozi wa Nyanza, simameni na Tuju. Na kama Tuju kweli, Tuju amesema ako na pesa ya kulipa, analipanga loan. Huyu ni nani mwenye anataka mali ya Tuju by force? Mimi nataka kuambia Rais William Ruto, leave alone Tuju. Wachana na Tuju kabisa. Wachana na mtoto wetu.
Na usifikirie Raila Amolo Odinga alikufa, Wajaluo ni yatima. Usifikirie Raila Amolo Odinga alikufa, Wajaluo ni yatima. We will die for our son. Tuju is our son and we will protect our son no matter what.
How we can.
Usifikirie ati unaweza kuja kuchukua mali ya Tuju vile unataka. We are going to stand with Tuju no matter what. Na rais, usifikirie ati sasa umetoboa, you have not been successful yet. We are coming and we will make sure the property of our son iko kwa mikono yake. Huwezi enda kunyakua kila kitu. Nasikia umeenda ukanyakua NTV. Umeenda umechukua umenunua NTV. Nasikia wewe ndio umenunua Simba Cement. Sasa unataka kuchukua mali ya Tuju by force. We are not going to allow you, my friend. Tuju must be protected. Na sisi kama jamii ya Wajaluo, mimi nikiwemo, these people from Nyanza ni mashemeji yangu. Those people hao ni mashemeji yangu. Sitakubali kuona shemeji yangu anapigwa na mimi ninyamaze. So mi nataka kuambia yoyote anaona atachukua mali ya Tuju, Rais William Ruto, utatuua sisi Wajaluo wote ndio uende na hiyo mali. Utatuua sisi Wajaluo wote. Huwezi enda kupiga mtoto wetu kama sisi tunaona mtoto wetu analia ni kama yeye ni yatima, hana familia. Sisi tuko tutasimama na Tuju, and I want to tell Tuju, take heart. We are going to stand with you. I want to tell President Ruto na wale sangwenya wengine wanataka kuchukua mali za watu cha nguvu wakituma goons. Hii nchi sio ya magoons. Next government, William Ruto, utarudisha zote zilizoliwa na nzige. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante.
Kwa majina ninajulikana kama Eva. Nikisimama hapa na support mama yetu Millicent Omanga.
Millicent Omanga.
Omanga, tunakuambia Women Rep Nairobi ni yako.
Women rep.
Tunakuambia kila siku, hata jana tulikuambia ya kwamba Millicent Omanga penye huko tunakutambua, na tunataka kukuambia hapa Nairobi kama sisi wanabunge wa Jacaranda tunakutambua Millicent Omanga, na tunasema kwa kazi ya Nairobi, bila Millicent Omanga hakuna kazi.
Tunakutambua Millicent Omanga.
Millicent Omanga penye huko tunakuambia kura ya wamama the whole Nairobi ni yako. Na nataka kusema hivi, kuna mama mwingine hapa tulimwangalia jana, amekuja hapa, anaitwa nani? Nyamu,
Karen Nyamu.
Karen Nyamu. Tunataka kukuambia Karen Nyamu, wewe penye huko hautaweza Millicent Omanga.
Bibi ya Samidoh.
Wewe penye huko hapa hakuna kitu yenye ulikuja kufanya hapa. Mtu mwenye tunatambua hapa Nairobi ni Millicent Omanga.
Millicent Omanga.
Mambo yake ya kutuletea hapa maragwe yenye hivi na mchele yenye hivi inakulika, unafikiria ni ile simbetetu yenye wanachoma kwa moto. Hatutaki.
Taki.
Tunataka simbetetu ya Waluya hii hatutaki.
Shimbetete.
Tunataka kuambia hivi, sisi hatukuwa tumekuomba michele zako na hizo maragwe zako za stima.
Matakataka.
Unakuja hapa kutustua na maragwe yako ya stima hiyo, unafikiria ati ndio umetuweza. Sisi tunatambua Millicent Omanga.
Omanga.
Na hapa Nairobi Millicent Omanga penye huko, tunataka ututafute sisi wamama wa bunge wa Jacaranda. Kura za wamama, hata ukitaka kazi mtaani yote tutakupea. Bora ukuje vizuri na tukupange penye wamama wako. Millicent Omanga, kura yako ni mapema asubuhi saa 2 utakuwa umepita. Kwa hivyo tunataka kukuambia hivi, kwa kazi yenye unafanya ile mzuri, tunakupea hongera, na tena tunasema ukaze mkono na ukuwe na bidii. Wanawake saa hii tunataka tupiganie wanawake. Wanawake ndio wanajua uchumi wa wamama.
Women's Union.
Ukishika hiyo kazi, tunajua sisi wamama tutasikia vizuri. Kwa hivyo tunasema hivi, Millicent Omanga penye huko tunakupongezi, ni asanti, tunakukaribisha bunge ya Jacaranda, karibu tena.
Tunakaribisha.